Ujenzi wa misikiti, madrasa, wewe ukichangia tu moja kwa moja utakuwa umejiunga na Uislamu. Ule mtu licha kuchangia ajenge misikiti Tanzania yote nzima kwa pesa zake, hana sifa ya Uislamu. Sharti ya kwanza ili mtu awe Muislamu ni atamke kwanza shahada. Shahada hii ni kumfahamisha ule mwanadamu amjue Mungu ni nani. Baada ya kumjua Allah, pia amkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio sala inafuata, zaka, somo, hija. Lakini cha kwanza ni kumjua kwanza Allah kabla ya kumwabudu. Tukiendelea katika somo letu katika hii namba mbili ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika usia ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhusia Bwana Mtume baada ya kumkabidhi sala tano. Anatueleza Bwana Mtume, auswani Rabbi, amenihusia Mola wangu usiku nilipokwenda juu ya mbingu mambo matano, mimi na umati wangu tushikamanane nayo. Atakayeshikamana na mambo matano haya hatapata hasara duniani na akhera. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu akamuhusia Bwana Mtume kwamba ya Muhammad, la tuhallik qalbaka bihubi dunya fa inni lam akhluqu khalaq, acha kufungamanisha roho zenu kwa kuipenda sana dunia. Mimi Mwenyezi Mungu sikukuumbeni nyinyi kwa sababu ya dunia. Ili ni jambo la kwanza Mola wetu ametuhusia, tuache kuifungamanisha roho kwa kuipenda dunia. Yeye Allah hakutuumba sisi kwa sababu ya dunia. Jambo la pili, waj'alu mahabbatuka liya fa inna masurakum ilayya, jalieni mapenzi yenu makubwa iwe ni ya kumpenda Allah, kwa kuwa marejeo yenu ni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, wajitahidi fi talabil janna, ujitahidi usiku na mchana kutafuta njia gani itakusababisha kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Jambo la nne, wa kul aisa min alkhalqi fa innahu laysa fi aydihim shay'in ay yatawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Kata tamaa kwa yaliyoko kwa wanadamu, kata tamaa kwa yaliyoko kwa viumbe. Hawa watu hawamiliki kitu. Tegemeza roho yako kwa Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye mzima hata kufa. Na jambo la tano, dumisha uhai wako kwa kusali sana sala za usiku, kwa sababu msaada wa Mwenyezi Mungu unapatikana katika sala za usiku. Narudia katika nafasi ya kwanza ili kuweza kuonesha kidogo katika swala zima la kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba tusifungamanishe roho kwa kuipenda sana dunia. Yeye Allah hakutuumba sisi kwa sababu ya dunia. Ndugu zangu wa Kiislamu na wale wasiokuwa Waislamu, dunia hii imeumbwa kwa sababu yetu sisi. Yaani bila sisi hii dunia isingekuwepo. Vyote vilivyoko katika dunia hii Allah kaviumba kwa sababu yetu, kama vile Qur'ani inatueleza kwamba huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ni yeye Allah kakuumbieni vyote vilivyoko katika ardhi. Allah kakuumbieni nyinyi. Ama sisi kuumbwa kwetu si kwa sababu ya dunia au kwa sababu ya vile vinavyopatikana katika dunia, bali tumeumbwa kwa sababu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tumeumbwa kwa sababu ya Allah? Ndugu zangu, wanachuoni wa Kiislamu wanasema idadi ya viumbe wa Mwenyezi Mungu wenye kufahamika idadi yake ni milioni 50. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana viumbe namna tatu. Allah anao viumbe ambao wanaonekana kwa macho, yani hivi tunavyoonana ni katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana viumbe wengine kwa macho hawaonekani viumbe hao, isipokuwa viumbe hao wanaonekana kupitia vifaa fulani. Yani kwa kutumia kifaa macho inapata kuona kiumbe hicho kikiwa ndani ya kile kifaa. Mfano mdogo, jidunge sindano kwenye kidole, pap, damu itoke. Tembea na ile damu mahospitali zote unazojua wewe ina madaktari bingwa. Kila hospitali uliza kila daktari bingwa, hii damu yangu iliyotoka kwenye kidole changu hapa ina magonjwa gani au ina wadudu wangapi wa malaria? Hawezi kukueleza. Itabidi achukue kioo fulani wanacho kule hospitalini, anachukua mkasi, anachukua ile damu, anapitisha katika kile kioo, alafu anaingiza katika chombo moja, kwa Kifaransa kinaitwa microscope, kwa Kiswahili sijui kinaitwaje. Sasa anaingiza katika microscope. Baada ya kuingiza katika kile chombo, anaanza kutizama kwa utaalamu wake, kisha anakueleza kwamba una wadudu wawili. Na wewe ukiangalia ndani ya microscope wadudu wawili kwa macho utawaona, lakini ukimweleza samani kidogo, kwa nini maradhi yangu yatizamwe katika chombo hiki cha microscope? Toa hiki kioo, nataka niangalie mwenyewe kwa macho yangu. Wakikutolea kile kioo ambacho kilionyesha wale wadudu wawili, kwa macho haya huwezi ukaona. Allah ana viumbe wengine kwa macho hawaonekani, pia kwenye vifaa hawaonekani. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akipotea mmoja wenu au anakosa msaidizi nafasi alipo, mtu huyo atoe sauti, anadi, aseme ya ibadallah Aghithuni, ainuni, fa inna Allaha ibadan la tarawnahu. Akipotea mmoja wenu au anakosa msaidizi nafasi alipo, mtu huyo atoe sauti, anadi, aseme enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu munisaidie. Mtume anasema sema hiyo kauli, kwani Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi sana ambao macho yenu wengine hamjapata kufikiria kuona viumbe kama hao. Watakuchukua na watakufikisha sehemu ambapo wewe unapajua. Sasa viumbe wenye kufahamika idadi yake ni milioni 50. Katika milioni 50, awwal ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam, kitu cha kwanza Mungu alianza kuumba ilikuwa ni kalamu. Lakini kuna riwaya nyingine inakataa, inasema inna Allah azza wa jalla qaddara makabira al-khalaiqi qabla an akhluqa samawati wal arda bi 500 am wa kana arshuhu ala al-ma'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria kila kitendo chenye kupita katika dunia, kila jambo Allah amekwisha kulikadiria kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Wakati huo Mwenyezi Mungu alianza kuumba maji. Kuna riwaya nyingine inasema ya kwanza kuumbwa ni maji, ya pili ni arshi, ya tatu ni kalamu. Kuna riwaya nyingine inakataa, inasema sio maji, sio arshi, sio kalamu, ya kwanza kuumbwa ilikuwa ni nuru ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba kalamu akaeleza ya kalamu uktub, kalamu andika. Kalamu ikamuuliza Mwenyezi Mungu, amadha aktub, niandike nini? Allah akaeleza kalamu, andika matokeo ya kila kitu mpaka kusimama kwa kiyama. Fajarati tilka saa, kalamu ya Allah ikapita kwa ile sekunde moja ikaandika matokeo ya kila kitu mpaka kiyama. Mbingu itakuwa, ardhi, wanyama, wadudu, ndege, miti, wanadamu, kila kitu kikaandikwa. Ikawa sasa kazi ya Mwenyezi Mungu, anapotaka kile kilichoandikwa na kalamu yake kiwepo, anasema kuwa na ikawa. Wa idha arada shay'an ayakula lahu kun fayakun. Anapotaka sasa lile jambo liwepo, anasema kuwa na ikawa, mbingu kuwa, ikawa. Lakini tayari kalamu ilishaandika. Kila aliyesali la asiri hapa au aliyesali adhuhuri, tayari kalamu ilishaandika ya kwamba huyu bwana adhana atasikia, patakimiwa na atakwenda kusali. Jina uliopangwa na wazazi wako, maisha yako ya duniani yote na kaburini, kalamu ilishaandika. Wakad suila Imamu Abu Hanifa rahimahullah rahmatan wasia. Siku moja Imamu Abu Hanifa alikuwa anadarasisha, kijana mmoja aliinua mkono kumuuliza maswali Imamu Abu Hanifa. Imamu, nina maswali matatu, ukinijibu sawa sawa imani yangu mimi kumwamini Mungu itakuwa juu. Nisipojibiwa mimi tangu leo simwamini tena Mwenyezi Mungu. Imamu Abu Hanifa akashangaa, huyu mtu nini amekifikiria mpaka kwamba asipojibiwa anaacha kumwamini Allah? Amefikiria kitu gani? Ikabidi astushwe na kauli hiyo, akasitisha darsa ili amsikilize kijana ana hoja gani. Akamweleza kijana, uliza maswali yako. Kijana akasema, Imamu, swali langu la kwanza, kaifa aabudu llaha wala arahu, vipi tunamwamini na kumwabudu huyu Mwenyezi Mungu hali ya kwamba kwa macho hatumuoni, hali ya kwamba haonekani kwa macho? Imamu, mnatueleza tusali kwa ajili ya Allah, tufunge kwa ajili ya Allah, tutoe kwa ajili ya Allah, lakini Allah mwenyewe hujawahi kumuona. Na ni kweli, hata mimi binafsi ninazungumza hapa, mimi sijawahi kumuona Mungu kwa macho yangu. Sasa kijana akamuuliza Imamu Abu Hanifa, vipi mnatuhamasisha tumwamini Mungu na tumwabudu Allah wakati Allah mwenyewe hujamuona? Maswahaba bwana Mtume walikufundisha muamini Allah hawakumuona. Mtume mwenyewe hakumuona Mwenyezi Mungu kwa macho. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa latiful khabir. Imamu, roho yangu inaanza kuwa na wasiwasi na Mungu tunayemwabudu. Inawezekana leo hii naweza nikafa, huyu Mungu tunayemwamini na kumwabudu kule hayupo. Leo nataka uniondolee wasiwasi wangu. Ni kitu gani hasa kinachowapa nyinyi nguvu na hamasa ya kutuhamasisha wengine tuamini na tuabudu asiyeonekana? Uhakika gani wa Mungu tunayemwabudu ya kwamba yupo? Mna uhakika gani na Mungu huyo wakati wenyewe mmemtangaza Mungu mwenyewe hamjamuona? Hili lilikuwa swali la kwanza kijana alimuuliza Imamu Abu Hanifa. Swali la pili, Imamu, kwa mujibu wa Uislamu, shetani aliumbwa kwa moto. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo, yamaanisha matiro ya mwanadamu ni udongo na matiro ya shetani ni moto. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye hajawahi kuonekana anasema katika vitabu vyake kwamba viumbe wote wanaomwasi na kumpinga na kwenda kinyume na maamrisho yake, adhabu yao ni kuchomwa ndani ya moto jahannama siku ya Kiyama. Swali langu Imamu, Je, huoni ya kwamba huyu shetani kuingizwa motoni siku ya Kiyama kwake itakuwa sio adhabu, bali anarudi katika uhalisia wake? Kwa sababu shetani kwanza mwenyewe ni moto, siku ya Kiyama anaingizwa tena ndani ya moto. Umewahi kuona wapi moto na moto vikaunguzana? Imamu haona kwamba kuna ujanja fulani Mola wetu kaufanya ili sisi tulioumbwa kwa udongo tukachomwe? Shetani aliumbwa kwa moto siku hiyo akageuke moto kuongeza nguvu kwa moto wenzie kutuchoma sisi wanadamu siku ya Kiyama. Ili lilikuwa swali la pili kijana amemuuliza Imamu Abu Hanifa. Na swali la tatu, Imamu, umetueleza kwa mujibu wa Uislamu kitu cha kwanza Allah aliumba ni kalamu, na hiyo kalamu imekwisha kuandika kila kitu. Maisha ya duniani, huyu atakuwa Shabani, Ramadhani, Uthmani, Rajabu, Saidi, Khadija, Aisha, Salma. Sasa huyu Shabani huyu atakuwa mwizi, atakuwa mkulaji wa unga, mvutaji wa bangi, atakuwa anajidunga masindano. Huyu bwana katika wizi wake siku moja atashikwa, atapigwa, atachoma moto. Huyu mwingine ataitwa Bwana Ramadhani. Huyu Bwana Ramadhani atakuwa asali, ila katika mwezi wa Ramadhani atakuwa na sali 10 la mwanzo la Ramadhani, likiisha asali tena mpaka mwaka mwingine. Huyu jamaa mwingine ataitwa Saidi. Huyu Bwana Saidi atakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huyu jamaa atatafuta kugombea ubunge mpaka kufa kwake, hatapata huyu jamaa tena, atakuwa na roho mbaya kweli. Huyu mwingine ataitwa Bwana Rajabu. Huyu Rajabu atakuwa anaoa anafukuza, anaoa anafukuza, ataoa mara 7 na wote 7 atafukuza, atakufa hana mke. Huyu mwingine ataitwa Bwana Juma. Huyu Juma atakuwa na kazi, lakini ofisini kwao kutakuwa na majungu ya kufa mtu. Kila kijitahidi kufanya kazi kwa juhudi, lakini majungu yatasababisha kumvunja kazi. Huyu bwana watu watakuwa wanapandishwa cheo ofisini kwao, yeye hatapandishwa cheo, jina lake litakuwa nawekwa pembeni, ataambiwa aone wataalamu. Sasa atahangaika kuangalia wataalamu kutoka Sumbawanga, ataangalia waganga kutoka Tanga, Bagamoyo, Mafia, Mbagala, lakini cheo hapandishwi. Huyu dada huyu ataitwa Khadija. Huyu dada Khadija hataolewa mpaka kufa kwake, lakini atahitaji kuolewa, ila hataolewa, ila atabahatika kuzaa watoto 5, na kila mtoto atakuwa na baba yake. Atazaa na Juma, Peter, Johni, Mateso, Masumbuko, wote atazaa nao. Utakufa maskini, utakufa tajiri. Kalamu ya Allah ilishaandika. Ndio katika nguzo sita imani ya Kiislamu, nguzo ya sita, antu'minu bil qadari khairi wa shari min Allah ta'ala, kuamini khairi na shari, kadari vinatoka kwa Allah, havitoki hivi hivi. Ulishaandikiwa na kalamu ya Allah. Kalamu huenda ilishaandika kwamba leo utalala njaa, japo wewe ni bingwa mipango, mtoto wa mjini, lazima leo njaa ulale, hakizidi kila ambacho ulichokadiriwa na kalamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kijana kauliza swali la tatu kwa Imamu Abu Hanifa. Imamu, ikiwa kwamba kalamu ilishatuandikia kila kitu, yamaanisha kila mtu, kila mwanadamu anaishi duniani kutokana na vile alivyoandikiwa na kalamu ya Allah. Imamu, mimi nina wasiwasi na kalamu ya Allah. Wenda siku kalamu ilikuwa inaandika habari ya kila mtu. Kwa upande wangu mimi, wenda kalamu hiyo ilishaniandikia huko ya kwamba mimi ni mtu wa motoni, ila habari sina. Nazaliwa naambiwa tu duniani nisali, nifunge, nitoe, nifanye mambo ya kheri. Sasa huko nilishaandikiwa moto, huku naambiwa nisali, nifunge. Sasa najiuliza nasali nini wakati moto ndo nishaandikiwa huko? Sadaka za nini mimi natoa wakati mimi nitakwenda kuchomwa siku ya Kiyama? Isitoshe imamu, inawezekana kalamu hiyo ilishaandika nitakuwa mtu wa roho mbaya, nitakuwa mwongo, nitakuwa mwizi, nitakuwa mwanga, nitakuwa mlevi. Sifa zote mbaya nishaandikiwa. Nazaliwa naishi duniani kutokana na vile kalamu ya Allah ilivyotaka mimi niishi. Nakuwa mwongo, nakuwa mwizi, nakuwa mzinifu. Mashehe wakisema la takarabu zina, msikurubieni zina, kwangu wanajisumbua. Mimi kalamu huko ilishaandika mimi ni mzinifu. Pombe haramu kwangu wanajisumbua. Mimi kalamu huko ilishaandika mimi ni mlevi. Kwa hivyo nalewa, nazini, naiba, ni kama nilivyoandikiwa na kalamu yake Mwenyezi Mungu. Imamu, inakuwaje mimi nikifa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akenda kuniadhibu, kunichoma ndani ya moto Jahannama kutokana na vitendo viovu ambavyo nilitenda duniani, ambao uovu huo umesababishwa na kalamu yake mwenyewe Allah kuniandikia. Je, huoni ya kwamba mimi kuadhibiwa siku ya Kiyama itakuwa mimi naonelewa? Imamu Abu Hanifa baada ya kuulizwa maswali haya alinyamaza kidogo, alitizama ardhini.